Namaliza kuchota maji kule uani. Niambie shem.
Ah, kwema.
Ah, kwema, nashukuru Mungu.
Sasa wewe tatizo shemu, mi na mabosi au wakina nani?
Ah, hamna, watu wanataka kupiga umbea saa hizi.
Ah, watu wa umbea umbea. Shida uko mbali, unge move kidogo hata kwa hapa tupate mazungumzo.
Hapa unisikii.
Yani huko naona upo mbali, yani unge move hata kwa hapa.
Basi kazi.
Umeona?
Hapa.
Hapa kiasi kwamba hata na mimi nikijimove kwa hapa tunaweza tukapata mazungumzo.
Niambie.
Mimi bwana shemu, nikuita hapa, kuna kitu nimepiga windo akili yangu, naona mambo yanavyoenda kama yana virus, unaelewa? Yaani vitu vinavyoenda sawa.
Ndio.
Sisi hapo unavyoona tunakula, tunalala,
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Maisha mengine yanaendelea,
Kabisa kabisa.
ila kuna kitu hakipo sawa.
Kitu gani tena?
We haya maisha tangu kaka aondoke, wewe kwa wewe, labda wewe binafsi funguka, upo sawa?
Kwa upande wangu hamna tatizo lolote. Kama huduma napata, kila kitu kipo.
Kila kitu,
Kila kitu kipo, kukiwa na changamoto, ukimpigia simu anatatua. Mimi naona hamna shida yoyote. Labda ningekuwa peke yangu naogopa hapa ndani labda, lakini we upo. Kwa hiyo sina tatizo lolote kwa kweli. Ni kumkumbuka tu mume wangu basi. Hamna tatizo.
kila kitu kweli shemu?
Labda wewe uniambie kuna changamoto gani, lakini binafsi sioni changamoto yoyote.
Basi sawa. Mimi kama unavyojua mimi nilikuwa na kigeto changu pale, japokuwa nilikuwa nakaa na mwenzangu, ila nimemwacha pale kwa kuwa kaka kasema bwana kakae na shemeji yako hapo, mimi natoka, unaona bwana utakuwa unamwangalia na nini na nini. Kwa ndo maana mimi kusema natoka kule kuja hapa ingekuwa ngumu, ndo maana nikaamua nikae hapa. Sasa huu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, huu juu wa tano unaendea. Mtu hajarudi. Umenielewa? Na yeye anavyosema projekti zake kule bado.
Ndio.
Kurudi hapa kama so mwakani sijui mwezi wa ngapi huko sijui. Umenielewa?
Ndo kazi sasa atafanyaje?
Na ndo maana nikasemaje, mimi hapa maeneo nayaangalia vizuri. We kama unavyoona nyumba nailinda, kila kitu nahakikisha kinaenda sawa. By the way, wale mafundi wale banda ulosema sijui unataka kuweka kuku wale nini wale, mimi nishamalizana nao.
Da, afadhali. Ndio nilikuwa nawawaza.
Basi watakuja tu hapo, wewe utaambia sasa banda likae sehemu gani, kama litakaa kwa kule nyuma kule au likae kwa huku
Bora alikae kule kule uani. Huku si mbele.
au kuani.
Inakuwa rahisi mimi nikiwa nafanya fanya kazi zangu nawaangalia na hapa maji na hapa chakula.
Eti basi sawa. Sasa mimi nilichokuwa na suggest kitu kingine, au labda wewe unaweza ukawa unaogopa, labda unahofia na nini.
Ndio. Usije ukaniacha peke yangu hapa. We inabidi ukae mpaka kaka yako atakaporudi. Kwa kuogopa kubaki peke yangu mimi naogopa.
Wewe unafikiri mimi naondoka? Mimi nipo.
Ah. No, unanitisha, unataka kusema kitu chenyewe usemi, naona hata si.
Mida ya Mwarabu hiyo. Mida ya Mwarabu. Lakini jikoni kule siku kunaendelea vizuri.
Jikoni hapana shida yoyote.
Maana Mwarabu akishaenda kama hivyo anakuwa anakumbusha huu muda wa swala, licha ya swala basi huu muda wa maakuli.
Kula kula.
Kama mjapika basi mwanze kupika, kama mmepika mle.
Baada ya swala kuliwe.
Kwa we kiafya sasa, turudi kwenye kiafya, kiafya kabisa wewe upo sawa?
Ah, kwa kweli mimi siumwi. Na nashukuru toka aondoke mume wangu. Siumwi.
Wewe yani kimwili wewe upo sawa?
Kimwili vipi? Mimi sina shida yoyote.
Kabisa. Huu mwezi wa kwanza, wa pili, huu wa tano huu, shemeji yangu.
Sasa mimi sinatambua mume wangu yuko mbali. Licha ya kuwa mbali yuko kazini, hajaenda kwenye starehe, hajaenda kwenye nini. Kwa hiyo mtu ukishatambua vile, unakuwa hamna tatizo lolote. Mindset yako ya kichwa inajua kwamba inatambua kwamba mwenzako kaenda kupambana. Kwa inabidi mimi nimngojee mpaka atakaporudi. Kwa hiyo kwangu mimi niko sawa.
Yaani mimi ujue wewe unaweza ukawa labda unajiona uko sawa, ila kibinadamu hauwezi ukawa sawa. Yaani wewe lazima mwili wako utakuwa una hitilafu. Na mimi sasa kama mlinzi lazima niwe na hofu. Ndio maana nikaja na idea, nimepiga window akili yangu, nimeona huu ni wakati wa mimi kumsaidia nani? Shemeji. Kaka hayupo. Na mimi ninavyomjua blaza yangu mimi, huwezi ukasema eti anajilinda kama unavyojilinda wewe. Hakuna hicho kitu. Yeye yupo kule anafanya kazi, tena anafanya kazi na wale sijui wa China, sijui wa nini, sio kama yupo peke yake. Kule wapo wafanyakazi kibao. Na huwezi ukasema kama yupo seminari wanaume watupu. Kule kuna wafanyakazi wa kike wapo mule, wa kiume ndio yeye wapo mule. Umeelewa? Ko?
Au wewe ndo hauko sawa?
Na?
Wewe hapo.
Mimi nipo sawa. Ila tu nachohitaji ni kufanya msaada mkubwa. Na msaada wenyewe kwamba yani mimi na wewe lolote linaweza likatokea. Kwamba wewe ukiwa na shida yoyote, mi kwanza kuanzia leo mi nisiwe nalala kule. Nije
Wewe
nije kwako.
uje kwangu mimi, chumbani kwangu mimi, napolala na mume wangu, chumba changu mimi na mume wangu. Shemeji, tuheshimiane.
Jamaa. Ndo.
Naomba tafadhali, tafadhali, naomba tuheshimiane. Sijui kama unanielewa. Hakushindwa kumwambia rafiki, hakushindwa kumwambia mtu baki, kakwambia wewe kwa sababu wewe ni mdogo wake. Hivyo unajisikia unavyoongea?
So kwa ubaya, yani au sikia.
Wewe ungekubali mkeo umwache, alafu afanyiwe kama hivi, wewe ungekubali? Hemu jaribu kuvaa viatu vya mwenzio au jaribu kuvaa viatu vyake, kwamba akishagundua hili jambo.
Ndo maana nakwambiaje, sio lazima eti yeye ajue. Tunaweza tukafanya siri, ili mradi wewe kuna haja nyingine zinakuwa zinatatuka, yani.
Kuna siri gani katika mapenzi? Hivi unajua mimi ni shemeji yako, sio mtoto wa mjomba yako mimi, sio mtani wako mimi.
Na
Mimi ni mwiko kwako, yule ni kaka yako, baba mmoja mama mmoja. Hiyo ni laana. Hicho unachotaka kufanya ni kitu kibaya sana.
Ila sikasema nikulinde wewe, shida yoyote ukiwa nayo nikusaidie.
Sasa si unakaa humu ndani au una shida gani? Mlete basi mtu wako.
We shida unayo sheme, unajua wewe shida unaweza ukawa nayo ila hutaki kusema. Kwa wewe unataka uende ukazurule huko ukawape watu wengine wakati mimi nipo humu ndani. Alafu wewe unafikiri mimi atanionaje?
We mimi nimetoka lini? Anaambia mimi nimetoka lini?
Wewe utatoka tu.
Niende wapi? Kwa hiyo kakupa maagizo. Basi ngoja nimpigie nimuulize kama umempa maagizo.
So usifikie huko, usifikie huko.
Labda nimuulize, labda yeye ndo kakupa maagizo ufanye hivyo. Kwa nini useme mimi nikawape watu wengine?
Hamna. Sasa unaweza ukabanwa kiu yoyote ukatoka nje kuliko mtu nikakuacha ukaenda mbali. Bora kitu kibaki kwa ndugu sisi wenyewe. Mimi mwenzio ninakaba. Kuficha.
Mimi nimekwambia nimebanwa. Nimekwambia nimebanwa. Au ndo kisa hujamleta mwanamke wako hapa ili mimi ujifanye ndo unanilinda unilinde. Si ndo maana yake? Tuheshimiane. Tuheshimiane na kuomba tuheshimiane. Hii ni ndoa, sio masiara.
Basi mimi nimeteleza. Sasa usije ukaja ukamwambia blaza. Simu ishem. Haya, endelea kukaza.